Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Na siku ya leo nitaka nikwambie témoignage yangu, nitaka nikwambie ushuhuda wangu, ni jinsi gani nilimpata Yesu, ni jinsi gani nilikutana na Yesu. Unajua bajene ba mingi banatokea kupenda vya Mungu, banatokea kusema mimi napenda kutembea na Mungu, mimi napenda kuishi na Mungu, lakini tatizo inakia tokea pale kwenye hata aanze tembea na Mungu lakini anashindwa. Hata aseme mimi napenda leo nibatiziwe, napenda leo niokoke, ndio nabatiziwa, lakini ile mwenendo ya kutembea na Mungu, ile hali ya kutembea na Mungu, unakijikuta sehemu anakwama kabisa. Unajiuliza, nilifanya nini juu nikwame? Nilikosa nini juu nikwame, nisimpendezi Mungu? Unaona? Na ni hicho kitakupatia moyo ukisikia hii témoignage yangu, ukisikia hii ushuhuda wangu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda sana Mungu. Mie ni kijana ambaye najitolea kumtumikia Mungu, ambaye ni wito ya Mungu ambaye nilisikia ndani yangu, Mungu akizungumza na mie kabisa, akiniambia nitumikie, akiniambia fanya hiki, achana na hii mambo ya dunia, achana na hii mambo ya huku na huku, lakini unitumikie. Na niliposikia hiyo sauti ya Mungu nikamwambia Mungu, mimi niko hapa. Ukisoma Kutoka ile sura yake ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema Musa alipoona kijiti kinawaka moto alijongea pale. Sauti ya Mungu ikatoka katika kile kijiti ikamwambia hivi, Mungu akamwita Musa katika kile kijiti. Musa alimjibia Mungu akamwambia, Baba, mimi niko hapa. Na ni hivyo ndivyo nilivyosikia sauti ya Mungu inaniita. Mungu akanambia, mwanangu, nahitaji ufanye hiki. John, nahitaji ufanye hiki. Nikasema mimi niko hapa Mungu. Mwanzo ilikuwa nguvu sana, lakini pamoja na Kristo ndio kwa maana nafikia muda wa saizi na naona nafungula hii shene ili kutangaza injili zaidi. Hata tuanzie mwanzo ambao kila kitu kilianzia mu 2008. 2008 nilikuwa mtu ambaye nilikuwa simjui Mungu, lakini nilikuwa mtu ambaye nilikuwa naimba kanisani. Na kuimba kote ambao niliimba, lakini nilikuwa sijakutana na Yesu na nilikuwa sijui upendo wa Mungu ni nini. Nilikuwa naimba tu kanisani, najikuta niko naungana na watu, niko naimba, lakini sijui naimbia nani, sijui naimbia nini, na sijui kabisa mwisho ya kuimba yangu naenda wapi na nyimbo. Na ni hicho kitu ndio kinatokea watu wengi leo. Unajikuta wako unafanya kazi ya Mungu lakini hawajui kabisa tunafanya kazi ya Mungu kwa sababu gani? Tunasugumana na hii wito, tunaenda wapi? Na tutafanya nini na hiyo wito, itatusaidia nini? Ndio tatizo inatokea vijana wengi siku ya leo. Nilipokuwa naimba mdemi witi, na ikafika kipindi tukaambiwa kanisani hauwezi imba bila hujabatiziwa. Tulikuwa vijana wengi sana, ikabidi tuamue kubatiziwa kwa sababu ya kuimba. Nisikilize vizuri. Tukaamua kubatiziwa kwa sababu ya kuimba. Sijui kama inaeleweka. Tukajikuta tunabatiziwa kabisa. Wanatuuliza maswali, unaamini kuwa Yesu ni Bwana Mwokozi wako? Ndio. Lakini kabisa kindani ya moyo hatuamini. Kindani ya moyo hatujakutana na Yesu, lakini kikinywa tunatamka, tunasema kuwa ndio tunamwamini Yesu, ndio tunapenda kutembea na Yesu, lakini lengo letu ilikuwa ni kuimba, tupate opportunity ya kuimba. Nikabatiziwa, nikaanza imba. Ilipotokea niko naimba lakini simjui Yesu. Kumbuka, naimba lakini simjui Mungu. Naimba sijui naimba kwa nini. Naimba sijui wito wangu ni wito gani. Nilipoendelesha na hiyo safari ya hivyo ya kuimba kanisani, lakini kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwangu, nilikuwa niko naimba lakini niko katika uchafu wa dunia. Naipenda dunia sana. Nikifika kanisani mimi ni Mkristo mzuri, nikifika kanisani mimi ni mwimbaji mzuri, lakini nikitoka kanisani tu nakuwa mtu ambaye sipendezi kabisa. Ukiniangalia unasema huyu jamaa ndo alikuwa anaimba. So hali yangu ilikuwa kabisa ni hali ya kipagani. Nasema ndio nishabatiziwa, kusema ndio namwimbia Mungu, lakini hali yangu ni hali ya kipagani. Kwa sababu gani? Nikumbuka nilibatiziwa kwa sababu ya kufanya huduma, lakini sijakutanana na Yesu kabisa. Kumbuka hivyo. Nikaanza ishi maisha ya kifarisayo hivyo, naimba huku natenda dhambi, naimba huku natenda dhambi, naimba huku nafanya machafuko kabisa. Lakini nilipoendelesha maisha, nakumbuka ilipofika 2019 nikapata diplome, nikabidi sasa niende nisome universite. Na nilipoenda soma universite, hapo ndipo nikutana na Yesu. Ni hapo ndipo Mungu alinizungumza. Nilipofika Bujumbura kusoma universite, nikaanza somo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mwaka wa pili nakumbuka ilikuwa ni 2020 hivyo. 2020 nikakutanana na ndugu ambaye yeye ndiye alikuwa msaada sana kwangu na aliyenifanya nikutane na Mungu katika ulimwengu wa roho.
Nijijue na mimi ni nani katika ulimwengu wa roho, na mimi nipate ufahamu wa kiroho katika ulimwengu wa roho, nielewe ulimwengu wa roho, niseme vile. Nilikutana na mpendwa ambaye nampenda sana, ndugu yangu ambaye ni Darius. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa mpendwa mzuri sana ambaye nilikutana naye kanisani, na huyo ndugu ndiye alianza nifunza mambo ya kimungu. Akaanza mnifunza mambo ya kimungu. Tulikuwa watu wawili ambao tulikutana nao kanisani. Na lengo langu kwanza mimi ya kuingia kanisa hapo mu 2018 ilikuwa ni lengo, niko nasoma universite, il faut nitafute basheri ambao benda na bouger nabo, niko mbali na bazazi tena, nitafute basheri benda na bouger nabo na kula nabo raha na la duma nizana, unaelewa. Nilipoingia kanisani na lengo ya kuingia mkanisa ilikuwa ni kumtafuta mwanamke mzuri ambaye nampenda, mpata, niishi naye, unaelewa. Nilipoingia kanisani nikakutana na huyu ndugu ambaye anaitwa Darius. Huyu ndugu alikuwa baraka sana kwangu. Na huyo ndiye anayefanya nilo nishimame hapa na nitoshe ushuhuda wangu, nimjue Mungu, nimpende Mungu na nijisikie kabisa kujitoa kwa Mungu. Huyo ndugu ni ndugu ambaye nilitaka sana nilipokutana naye nilitaka sana nimfanane. Lakini alikuwa baraka sana kwangu, akaniambia mie gisi niko nilitaka kumfanana na Yesu, ndio kwa maana niko hivi. Na wewe kitu ambacho nitakufunza, taka sana kumfanana na Yesu. Na hiyo neno linijenga sana kwa sababu aliniambia hata ufanye nini hauwezi kuwa kama mimi, lakini kuwa kama Yesu. Na hiyo alinifundisha, alinifunza. Tulikuwa tunafanya maombi kila siku, kila mara, na tuliungana na ndugu yetu mpendwa ambaye nampenda sana, tulikuwa watu watatu. Anaitwa Justin. Mahali pote ambapo iko na kusalimia ndugu na kupenda sana. Ni ndugu ambaye tulikuwa baraka sana. Tulijikuta katika kanisa tunachukua mzigo ya vijana, tunafundisha vijana neno la Mungu. Tunamtumikia Mungu kwa moyo na huku tukisoma. Huyo ndugu Kefa alitufundisha na alikuwa baraka sana katika kipindi hicho ambacho tulikuwa si bote hapo Bujumbura, na tukamjua Mungu, tukampenda Mungu, tukamtumikia Mungu. Na ni hapo ndipo nilipokutana na Mungu, ni hapo ndipo nilikutana na Yesu. Nikaamua kabisa Yesu akabadilisha maisha yangu kabisa, nikajikuta nakuwa mtoto mzuri, nakuwa mtu mzuri. Kuna siku nilikuwa tuko katika maombi hivi nalala, tuko watu watatu tunalala katika maombi, na ni hapo ndipo nilipata hii wito ya kuhubiri Injili, na hapo ndipo nilipata wito ya kumtumikia Mungu. Katika hiyo maombi nakumbuka ilikuwa ni usiku, nikapata ndoto Mungu akiniambia, Mungu akinionyesha ananiambia, tizama roho ambazo ziko mbali, tizama roho, tizama warafiki zako, tizama ndugu zako, tizama watu wengine ambao unasoma nao hawamjui Mungu, na we ushatoka kule ambapo ulikuwa. Sasa wale watu ambao wako kule usiwaache wapotee. Na kumbuka hapo zamani nilikuwa mtu ambaye kwanza nilikuwa naigiza, nilikuwa mwigizaji, niko na marafiki wengi sana ambao hawamjui Mungu. Kwa so hawamjui Mungu. Sasa ikabidi ile hali yangu ya kuigiza, ile hali yangu ya kujuana na watu, Mungu akanipatia fardo ya kusema kuwa nikuwe kanali ya Mungu juu ya maisha yao. Yaani hapo nilisikia wito ya Mungu ikiniambia, Mungu akizungumza akiniambia, ndio nishakuita, nakupa wito ya, nilikupa wito ya kwanza ya wokovu na wito ya pili ya huduma inakupatia. Na ni pale ndipo nikaamka nikamexplique huyo ndugu Darius, akaniexplique na Mungu anakuita na Mungu atakufanya kuwa mtu mkubwa sana, Mungu atakufanya hivi. Wakati na tulipokuwa katika maombi, kwa maunabii kuwa wewe utamtumikia Mungu, wewe Mungu alikuita. Na ni pale ndipo kila kitu kilianzia, nikajiconcentrate kwa Mungu kabisa, kumtafuta Mungu kwa bidii, kufanya maombi. Na nikisikia huku ndani yangu wito nasema tangaza neno la Mungu, nikaanza kabisa kujitutumua, kujipigana, kumwambia Mungu, Roho Mtakatifu anifundishe, kwa sababu ilikuwa nguvu sana kwa kuanza kuhubiri neno la Mungu na sijui hata neno. Ndio kwa maana usiweze kujidharau, usiweze kujidharau kwa sababu Mungu anakamataka vitu vidhaifu na anavipatia nguvu. Nilianza kuhubiri Injili, sijui hata andiko moja, sijui hata kitu cha kimungu, lakini nikisikia mahubiri ya watu wengine na ile mahubiri naikamata na ibose na mimi naenda hubiri. Nikisikia mahubiri ya mchungaji wetu anamheshimu sana, mchungaji wetu ambaye tufundisha kabisa hapo Bujumbura, nilikuwa nikisikia hata mafundisho yake, mahubiri yake, naikamata naiandika na mimi naenda naihubiri. Mahubiri ya ndugu Darius naiandika naenda naihubiri. Katika mtandao nikisikia mahubiri nazikamata naenda nahubiri. Na niendeleshe hiyo mfumo hivyo pole pole, huku nikimtafuta Mungu, huku Mungu akijifungua kwangu. Ikafika kipindi ambapo siwezi tena sikia mahubiri ya watu wengine nende nihubiri, lakini Mungu ananifungulia mambo ambayo ndaihubiri, mambo ambayo ndafundisha. Na ni hapo ndipo nilipopata wito ya kukuwa mwinjilisti.
Na hapo ndipo nilipata wito ya kukuwa na roho ya kufundisha. Na hapo ndipo Mungu alipojifungua kwangu, nikajisikia kuwa vijana wengi wanamtumikia Mungu lakini hawamjui Mungu. Na hata ashimame hapo mwambie nifundishe, wasema juu ya Mungu hajui. Na Mungu akatia hiyo wito ndani yangu kwa ufundishe vijana jinsi gani Mungu iko, Mungu anatembea namna gani, Mungu anaishi namna gani, Mungu yupo aje. Na ni hapo ndipo nilianza huduma yangu, na ni hapo ndipo nianza kumtumikia Mungu na kushukuru. Nashukuru sana. So mwanzo ilikuwa très difficile, lakini pamoja na Mungu mpaka leo tunashimama na tunafungula hii channel. Na kitu ambacho ningekuomba ujisikie sana kujiabonner mwa hii page, kwa sababu ni page ambayo itakuwa baraka sana juu ya maisha yetu. Si tu nous les jeunes tunapenda vya Mungu, tunapenda kumtumikia Mungu, tunapenda kuishi na Mungu, tunapenda kumpendeza Mungu, mais vitu biko difficile. Nitakusujiabonner mwa hii page, partager hii page kwa sababu itakuwa baraka sana. Hapa tutakuwa tunaalika ba prédicateur, tutakuwa tunaalika bahubiri mbalimbali, wanakia ubiri, wanatufundisha na itakuwa baraka sana juu ya maisha yetu. Ndio kwa maana nakuomba usiende mbali sana na hii page. Katika maisha yako usiende mbali na hii page, kwa sababu itakuwa ni page ambayo itakuwa baraka sana. Kile kitu ambacho hawakwambii mkanisa, hapa tutakwambia. Kile kitu ambacho Mungu anapenda, Mungu anafungua ili wewe ukijua utakwambia. Unajua kuna mambo mengine ambayo katika kanisa hauambiwi. Mungu anafungua kabisa kitu lakini hauwezi kiambiwa. Kwa sababu gani? Ukiambiwa samahani sana. Ukiambiwa hiko kitu itakuwa ni kama unajua mambo makubwa sana. Sasa inakuwa hiyo vitu unavifuchiwa katika kanisa kwa sababu uendelee kuwa Mkristo ambao unaufahamu. Lakini kama hii page imefunuliwa na Mungu ametupatia ufahamu ya kumjua na kujifungua kwetu, inabidi tufundishe kweli ya Mungu, tufundishe wazi wazi kweli ya Mungu. Kujua kuwa Mkristo, unaweza kuwa Mkristo lakini unafungiwa. Hiyo ni swali ya kujiuliza. Je, unaweza kuwa Mkristo kisha ukafungiwa na mali familial, mali adamique, mali mbalimbali zote? Unaweza kuwa Mkristo afu ukafungiwa, shetani akakufunga. Inatakiwa vitu vyote kuvielewa na kuvijua na namna gani utamtumikia Mungu kwa kweli. Mimi nakualika usiende mbali na hii page kuanzia siku ya leo. Nasikia hii ushuhuda yangu, na ni machache tu nazungumza, sio mengi sana, lakini au fur et à mesure tuko tunaenda na kukuza injili ya Mungu, utakwenda kunielewa zaidi na utatambua mambo mengi sana ambayo nilitembea na Mungu na nikatembea bila Mungu na Mungu akaniokoa na kunifanya jinsi unavyoniona leo. Nakualika au usiku nakosa katika hii page, na nikukumbushe tu tutakuwa tuna posti video kila siku, kila leo, ili Mungu azidi kutufundisha na Mungu azidi kukuza generation ya leo kwa neno lake na ufahamu wa kimungu, ili tumtumikie Mungu katika kweli. Na kualika na nakutakia siku njema. Mungu akubariki.